Leo tumewaita hapa kuzungumzia mapokeo ya chama chetu juu ya maamuzi ya tume zote mbili za uchaguzi, yaani ZEC na NEC, juu ya rufaa zetu zilizokatwa na wagombea wa chama chetu kwa nafasi ya ubunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani. Tunawashukuru pia kwa kuwarudisha baadhi ya wagombea wetu pande zote bara na visiwani. Pamoja na kufahamu ukweli kwamba sheria zetu za uchaguzi, yaani ile ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 52(4) na ile ya taifa ya uchaguzi kifungu cha 40 kifungu kidogo cha 6 vinaeleza kuwa maamuzi ya tume kwa rufaa zinazohusu uteuzi kuwa ni ya mwisho. Tumeona ipo haja ya kuwaeleza wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kwa vipi tunaamini tume haikutenda haki kwa rufaa ambazo zimekataliwa kwa sababu mbalimbali zilizoelezwa na tume. Na hii ni kutokana na kuibuka kwa wimbi la taarifa za upotoshaji kuwa wagombea wetu walifanya uzembe katika kutozingatia sheria na ujazaji wa fomu hizo. Sisi tunasema kuwa hakuna uzembe wowote uliofanywa na wagombea wetu, na ndiyo maana tumeamua kuweka wazi nini hasa kimetokea. Naomba nianze na rufaa za wabunge. Wagombea ubunge wa majimbo 6 ya Zanzibar zilizokataliwa na Tume ya Taifa NEC kwa hoja kuwa zimewasilishwa nje ya muda. Majimbo yenyewe ni jimbo la Wawi, Kiwani, Ole, Mkoani, Chambani na Kijini. Sio kweli hata kidogo kwamba wagombea wetu wa majimbo hayo wamewasilisha rufaa zao nje ya muda. Wagombea wote kwenye majimbo hayo niliyoyataja wamewasilisha rufaa zao ndani ya masaa 24 kama inavyoelekezwa na kanuni ya 31 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020. Chama kimejiridhisha kuwa mgombea wa jimbo la Wawi kwa mfano amewasilisha rufaa yake na kupokelewa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020 saa 11 na dakika 15 jioni, ikiwa ni masaa 20 tangu tarehe na saa ya kutoka uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi juu ya pingamizi za asili za uamuzi ambao ulitolewa tarehe 27 mwezi wa 8 saa 3:30 usiku. Yaani uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi ulitoka tarehe 27 saa 3:30 usiku, mgombea wetu akawasilisha rufaa yake tarehe 28 saa 11 jioni. Tunavyo vielelezo vya maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi, tunavyo vielelezo vya fomu ya rufaa na muda ambao imepokelewa. Ndivyo ilivyokuwa kwa jimbo la Ole ambaye uamuzi wa pingamizi umetoka tarehe 27 saa 3:30 usiku na rufaa yake imepokelewa tarehe 28 mwezi wa 8 jioni. Tarehe 28 na rufaa yake imepokelewa tarehe hiyo saa 2 asubuhi. Mfano jimbo la Kiwani pia ambaye uamuzi wa pingamizi zake umetolewa tarehe 28 na rufaa yake imepokelewa saa 2 asubuhi ya tarehe 29. Muda sawa sawa na mgombea wa Mkoani na Chambani. Huku mgombea wetu wa jimbo la Kijini amewasilisha rufaa yake tarehe 28 saa 4 na dakika 20 asubuhi, na kwa kuwa uamuzi wa pingamizi zake umetolewa tarehe 27 mwezi wa 8 2020. Uchunguzi wetu umebaini kuwa kilichotokea ni hujuma iliyofanywa na wasimamizi wa uchaguzi, kwamba walichokifanya na wamefanya hivyo kwa makusudi, wamepeleka taarifa za uongo kwa tume ya uchaguzi katika kujaza fomu namba 9B. Ukiangalia fomu namba 9B, fomu ya pingamizi, katika ile fomu kuna sehemu ya pili ambapo msimamizi wa uchaguzi anatakiwa ajaze muda aliotoa uamuzi wake. Sasa baada ya wagombea wetu kutaarifiwa kuwepo kwa pingamizi na baada ya kuwasilisha utetezi wao na baada ya wasimamizi wa uchaguzi kutoa uamuzi wao kwa tarehe na saa kama ambavyo nimesema, wasimamizi wa uchaguzi kwenye ile fomu ambayo wao walitakiwa wairudishe tume wakajaza kwamba wametoa uamuzi tarehe 26 ili Ionekane kwamba rufaa zile zilizowasilishwa tarehe 28 na 29 kwa sababu ya uamuzi kutoka tarehe 27 na 28 kwamba zimefailiwa nje ya muda, na wasimamizi wa uchaguzi wamefanya hivyo makusudi, kwamba fomu waliopeleka wasimamizi waliopeleka kule tume wamejaza tarehe tofauti, tarehe ambayo sio sahihi ya muda waliotoa uamuzi, ili kuimislead tume ionekane kwamba wagombea wamefaili rufaa hizo nje ya muda. Tunavyo vielelezo vya wagombea wetu, muda wa uamuzi ulipotoka na muda wa wasimamizi walipopokea rufaa za wagombea wetu. Chama kimemwandikia mwenyekiti wa tume kumtanabahisha juu ya hujuma na upotoshaji uliofanywa na wasimamizi wa uchaguzi wa kujaza taarifa za uongo kwenye sehemu ya pili ya fomu namba 9B. Tumeiomba tume ikiona inafaa ipitie upya uamuzi wake badala ya kusubiri sisi tufungue shauri la uchaguzi hapo baadaye. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumza na nyinyi leo, kama taasisi tunaheshimu maamuzi ya tume, lakini haina maana kwamba tunaamini wametutendea haki katika kufikia maamuzi yao. Tunaamini kabisa kuwa hoja za pingamizi dhidi ya wagombea wetu zilizokuwa dhaifu na zilikuwa dhaifu, na kwamba hoja tulizowasilisha kwenye rufaa zilikuwa za msingi kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwateua wagombea wetu kushiriki kwenye uchaguzi kama wagombea. Mgombea wa jimbo la Mtoni, ndugu Juma Duni Haji. Huyu ni makamu mwenyekiti wetu wa chama na ameondolewa na tume kwenye orodha ya wagombea kwa kile kilichoitwa taarifa zake hazijitoshelezi kumtambua mgombea, na hivyo kupelekea kuwa kiapo chake kibovu. Taarifa gani hizo? Ni kwamba katika hati tatu za viapo, ukichukua fomu ya uteuzi, fomu zinakuwa tatu na zile fomu zinaambatanishwa na hati za viapo tatu. Katika hati tatu za viapo zilizojazwa, ni hati moja tu mgombea amewacha kukata kwenye sehemu ya jinsia kwamba aidha yeye ni mwanamke au mwanamume. Pamoja na Mzee Duni kuwa ni mtu maarufu na mtu ambaye ameshahudumu kwenye serikali kwa miaka mingi na kujieleza mbele ya tume kuwa yeye ni mwanamume, na hiyo kukosa kukata hapo kwenye ilikuwa ni kosa la kibinadamu. Tume haikutaka kabisa kuzingatia hilo na ikaamua kutomteua mgombea. Nachojaribu kusema, nitawaonyesha fomu ya ninayozungumzia. Ni hii fomu. Kwenye hii fomu, katika fomu tatu, ni moja tu ambayo Mzee Duni alisahau kibinadamu kukata hapa kwenye option ya mwanamke au mwanamume, na ndiyo ilikuwa hoja kwenye rufaa. Fomu hii au hati ya kiapo, tume imeeleza kwamba kiapo hiki ni kibovu kwa sababu tu ameacha kukata kwenye sehemu ya jinsia kwamba aidha ni mwanamke au mwanamume. Tume yenye watu ambao tunawaheshimu sana, na hiyo ndio ilikuwa hoja ya rufaa. Na katika hizi fomu za viapo mbili amekata sawasawa, hii moja ndo amekosea. Tume iliamua, iliona hiyo kuna hoja ya msingi na kwamba kiapo hiki ni kibovu. Tuliuliza tume kwamba katika hizi hati za viapo tatu, kwa nini tume imechagua hiki ambacho hakikukatwa na wasichague vile ambavyo vimekatwa? Hakukuwa na majibu. Sasa sisi tumejiuliza, hivi kweli tume haifahamu makosa ya kibinadamu? Tume hii hii kwenye fomu hizo hizo za uteuzi ilisahau kuchapisha sehemu nzima inayotakiwa kuwepo kwenye fomu kwa mujibu wa kanuni, mpaka pale chama chetu kilipowatanabahisha. Kwenye fomu za uteuzi nitawaonyesha, kwenye fomu za uteuzi za tume ya fomu za uteuzi za Zanzibar za wagombea, kwenye hii fomu Kwa mujibu wa kanuni, kuna hii sehemu A, then kunatakiwa kuwe na sehemu B ambayo ni uthibitisho wa wadhamini. Ukisoma kitabu cha kanuni kinaonyesha kwamba kunatakiwa kuwepo fomu hiyo. Tume imesahau mpaka inaenda kuchapisha hizi fomu. Tume haikuweka hiyo sehemu mpaka chama chetu kilipoandikia barua na kuwatanabahisha kukosekana kwa sehemu B kwenye fomu ya uteuzi. Na tume walikiri, na wagombea ilibidi itengenezwe ya pembeni ya ziada ili wagombea wasaini pembeni. Ni makosa ya kibinadamu na hatukuwalaumu tume kwa hilo. Sasa kwamba tume haijui kwamba mtu kukosea kukata kwenye options ya na mtu ambaye amejitokeza mbele yake, mbele ya tume au mbele ya msimamizi wa uchaguzi na mbele ya tume kueleza kwamba ni makosa ya kibinadamu, nimesahau kukata, lakini na confirm kwamba mimi ni mwanamume na si mtu mgeni. Hiyo ndo hoja iliyomuondosha mgombea wetu wa jimbo la Mtoni ndugu Juma Duni Haji.